Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametoa siku 5 kwa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kumaliza changamoto ya umeme kwenye maeneo yanayokosa nishati hiyo jijini Dar es Salaam. Waziri huyo ameeleza kuwa hana taarifa za kuwapo kwa mgao wa umeme, hivyo ametoa muda huo endapo kuna dosari zozote zitafutiwe ufumbuzi.
Na kwa sababu umesema mzee, na mimi mnipe taarifa, myamaliza ndani ya siku 5. Fanya survey ndani ya siku 5 kwenye jiji la Dar es Salaam. Pita Mbezi, pita Tabata, pita Ubungo. Na kwa sababu mna simu zetu, kama baada ya siku 5 jambo inajirudia kwenye maeneo hayo, nipigieni simu. Tutachukua hatua. Kwa sababu hatuna mgao wa umeme. Umeme tunao leo, tuna ziada megawatt 268 leo. Kwa hiyo hatuna sababu ya wananchi kukosa umeme maeneo ambayo kuna miundombinu ya umeme. Lakini kama kuna hitilafu mnafanya matengenezo, endeleeni kutoa taarifa in advance. Lakini kama kuna hitilafu imetokea, kimbilieni mkarekebishe. Sasa haya maeneo ya Mbezi, maeneo ya Tegeta, maeneo ya Ubungo, maeneo ya Tabata, yote ambayo yana kero, MD 5 days inatosha. Fanya survey maeneo yote. Kama kuna transformer imeungua, rekebisha. Kama kuna waya umekatika, unga. Kama kuna nguzo imekatika au imeoza, replace. Nataka niwape
Pia waziri ametoa siku 21 kwa mkandarasi wa mradi wa kituo cha kupozea umeme cha Kurasini kukamilisha kazi hiyo. Ujenzi wa kituo hicho ni sehemu ya mradi wa kuboresha huduma ya umeme jijini Dar es Salaam, ukilenga kuongeza wigo wa usambazaji wa umeme wa uhakika eneo la Kigamboni.
Hata anza kufanya kazi hapa kesho, wewe kesho resign hii nafasi. Maana imekushinda. Na MD tafuta mtu mwingine. That's it. Hatuwezi tukafanya mradi wa miaka 3, miaka 10. Wananchi wa Kigamboni leo ni kero kila siku. Na bahati nzuri wanaonyesha feeder Kigamboni wananchi 9,000. Tukiwapelekea wananchi umeme 9,000 kule, kelele zitapungua. Nataka kuona MD pamoja na meneja wa mradi na msimamizi. Tarehe 25 Machi sikubali. Nataka tarehe 10 mwezi Machi kelele za Kigambo zimekwisha Kigamboni. Kelele za umeme Kigamboni zimekwisha kwa sababu mradi utakamilika. Nataka ukamilike mradi tarehe 10 mwezi Machi. Kwa leo tarehe 13, tarehe 10 mwezi Machi sitakuja kutembelea kukagua. Nataka wananchi wa Kigamboni wapige simu kwa mheshimiwa, huku kero ya umeme haipo. Basi sitaki kusikia lingine kwenye mradi huu. Na MD sitakuja tena hapa. Mzee mwenye
Akizungumzia maelezo hayo, meneja wa mradi wa TANESCO Mhandisi Steven Manga amesema.
Huu mradi uko mwishoni, na kwa kauli ya waziri sisi tunatekeleza na tumetekeleza mengi makubwa, na hili halitatushinda. Lengo letu kwamba tutatekeleza na tutahakikisha katika kipindi hicho ambacho waziri ametuagiza tutatekeleza agizo na kuhakikisha kwamba tunatatua kero ya wananchi wa Kigamboni, kwa sababu kero kwetu kwanza ni kero kubwa sana. Hatupaswi kuwa na mteja analalamika. Kwa hiyo tunachofanya kuanzia leo hii tunaanza kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba ifikapo, sisi hatulengi tarehe 10, kabla ya tarehe 10 kwamba hilo tatizo tumelitatua na tunatoa taarifa na mrejesho kwamba yeye kazi tumemaliza. Na kwa kweli kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, huu mradi umeanza siku nyingi sana. Kilichotuchelewesha ni